Nimefika hapo chuo kikuu, lakini ni kwa neema ya Mungu na neema ya Kristo. Kiukweli watu wengi walikuwa wameshasema wewe hautaenda tena, hautaweza kwenda. Baba yangu mzazi alinitamkia akasema wewe utaenda. Nikamwambia ni Mungu atakayenipeleka. Akasema Mungu ndiyo mimi. Yaani yeye baba anasema kwamba Mungu ndiyo mimi, mimi nikisema uende utaenda na nikisema usiende hutoenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini namshukuru Mungu ambaye alikuwa pamoja na mimi. Sitasema yote, ipo siku nitayasema. Haleluya. Ninafupisha kwa ufupi. Siku ambayo nimesimama sasa ninataka kuja chuoni. Nakumbuka sana ninamwambia baba ninaenda chuoni. Baba ananiambia usiende, sitaki uende. Nikamwambia baba ninaenda, akasema usiende. Nikamwambia sasa nimekusikiliza kwa muda mrefu, ila leo nitaenda hata kama usipotaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini namshukuru Mungu ambaye alikuwa pamoja na mimi. Ukaandaliwa usafiri, nafupisha, ipo siku nitakwambia yote. Haleluya. Ukaandaliwa usafiri wa kunileta mimi. Adui. Yaani usafiri upo wa kunileta. Usiku nikaota ndoto kwamba adui ameuharibu ule usafiri. Kweli palipokucha asubuhi, mama ananiambia lile gari ulotegemea kwenda nalo limeharibika. Nikasema Mungu, bado sijakata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamwomba Mungu nikasema Mungu, haiwezekani. Imetokea neema ya mimi kwenda, alafu kunatokea kizuizi kingine, siwezi kubali. Nikasimama nikamwomba Mungu, nikamwomba Mungu. Mungu akamsaidia mama yangu akawa amepata fedha ya nauli ya kunileta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hivi, mama, naona kama unachelewa, hebu inuka sasa hivi ukakate tiketi jioni niende chuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoenda kukata tiketi asubuhi, ile Jumapili yake nikaenda, maana ni mwalimu wa watoto pale kanisani. Nikasimamia sherehe ya watoto. Ilipofika kama saa 8 nikaona amenipigia simu akasema wahi saa 10 gari linaondoka. Nikamshukuru Mungu nikainuka, lakini vita bado iliendelea. Nakumbuka nimeanza safari nikiwa na 100,000 ambayo inaishia tu kwenye usajili. Sijui naenda nakuja kulala wapi hapa, sijui nakula wapi, sijui nafikia wapi, sijui nitaishije, sijui chochote. Nikasema Mungu, wewe ndio umeruhusu haya. Kwa vile umeruhusu haya, hayajanipata kabla hayajakupata wewe. Kwa hiyo haya maumivu nilionayo yanakupata wewe. Kama ni kulala na njaa, basi Mungu unaanza wewe kwanza kulala njaa, nafuatia mimi. Kama ni aibu, unaanza wewe kuaibika, alafu zeni mimi nitaibika. Haleluya. Kweli namshukuru Mungu, nikaanza safari. Baba yangu hajanipigia simu. Nikafika, baba yangu hajanipigia simu. Nilipofika nikapitiliza chuoni, watu wananiambia utasajiliwa kweli? Mbona kama vile usajili umefungwa? Nikasema nilimwambia Mungu nafasi yangu sitaki ifungwe, iendelee kubaki. Namshukuru Mungu, nilipofika kweli nikaanza kujisajili, lakini ikafika jioni sasa naenda kulala wapi? Pendwa, nikaenda kukaa sehemu kulikuwa na mti. Nilikuwa na kiakiba cha chakula nimenunua njiani, nikaanza kula pale, nikamaliza, nikaanza kuimba wimbo, siku nyingine sijaona na jana imetoweka. Nikasema Mungu, sitaki kulala nje. Wakati nimeomba vile, niko pale na tafakari ukuu wa Mungu, nikaona simu inapigwa. Ile simu ilipopigwa akaja mtu. Alipokuja yule, tena ni Muislamu hata sio Mkristo. Akasema una pa kulala? Hebu twende huku labda nikajaribu kukuangalizia sehemu. Tukaenda, tukaenda, tulipofika ile sehemu tukakuta hawapo, wamefunga. Nikasema leo sasa, rafiki yangu yule akasema sasa leo sijui nakusaidiaje. Kama neema ya Mungu akapita mtu ambaye ni kama mwaka mmoja sijawahi kumuona. Sasa wakati tunasoma advance alikuwa form 6, kumbe naye yuko kile chuo. Aliponiona nikamwambia tukasalimiana. Akasema unaelekea wapi? Nikasema sina hata sehemu ya kwenda. Akanitazama, nikaona amebeba begi langu, akaniambia nifate. Tukaenda kukaa kwake. Asubuhi akaniambia leo hakikisha unapata sehemu ya kwenda. Palipofika asubuhi nikamwambia sasa naomba ukaeneo mizigo ili mimi nikazunguke huko.
Kama nikishapata hiyo sehemu nitakupigia simu, utaniletea mizigo, nitaenda. Haleluya. Ndugu yangu, nilizunguka tangu asubuhi. Sasa nilikuwa hata hosteli sijapangiwa. Ikabidi nimfuate manager nikamweleza. Hapo hapo akanipangia hosteli, akasema sasa inabidi ulipie sasa hivi ndio uingie kwenye chumba. Nikasema haya. Nikatoka nje nikampigia mama simu, nikamwambia mama, sasa hapa siwezi ingia humu, siwezi ingia hosteli pasipo hela, paka hela. Akasema jaribu tu kuongea nao labda watakuhurumia. Nikaenda tena, akasema yani sisi hatutaki kusikiliza chochote, kama una hela ndio utaingia. Nikasema labda mniruhusu kwa leo, kesho naweza, na hata hiyo kesho sijui kama nitapata hela ya kulipia. Nikawaambia tu labda mniruhusu kwa leo, labda kesho nitalipia. Yaani hata hiyo kesho sijui kama nitalipia. Wakawa gumu, wakasema nenda kalale lodge, hapa tuwezi kukuweka. Nikampigia mama mkubwa ambaye kiukweli ana maisha tu mazuri ya kifedha. Nilipomweleza akaniambia kwamba wao kwa sababu kuna maneno fulani baba aliwahi kumwambia, basi yale maneno aliyoambiwa na baba na mimi hataki kunisaidia kwa ajili ya yale maneno. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamwambia baba mkubwa, hebu mnisaidie mimi kama mtoto. Ukiangalia maneno ya mzazi hutoweza kunisaidia. Basi nakumbuka akaniambia nitakutafuta, akakata simu, hadi leo hajawahi kunitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka pale sasa, wale wamesema wanafunga saa 10. Imefika saa 10 kweli wakawa wamefunga. Walipofunga nikatoka pale nikasema sasa na muda umeshaisha. Sasa sijui nafanyeje, sijui nafanya nini. Nikaenda kukaa mahali nikaomba. Nikaomba nikasema Mungu, ni wewe uliyenileta hapa. Mimi sijui nitaishije. Nikaomba sana, nikaomba. Nikaomba. Wakati nimeomba nikakaa. Nikakaa tu si wazi chochote. Yaani nikakaa tu nimetulia. Nikasema leo Mungu nalala hapa hapa nilipokaa. Baadaye nimekaa muda mrefu. Nikaona simu inapigwa. Jamani, Mungu mwacheni aitwe Mungu. Simu ilipopigwa nikaona ni mtu ambaye nina hata sikumwazia na nina muda mrefu sijawahi ongea naye. Huyo mtu niliwahi kumsaidia maombi tukiwa shuleni. Yeye alikuwa form 6, mimi nikiwa form 5. Lakini kwa neema ya Mungu au kibali Mungu alichonipa cha kuombea watu, nikawa namsaidia katika maombi. Tukasaidizana kwenye maombi kwa muda mrefu. Hiyo siku akawa amenipigia. Aliponipigia akanisalimia akasema uko wapi? Nikamwambia niko hapa chuoni. Umefika saa ngapi? Nimefika jana. Kwa hiyo nakaa wapi? Nikamwambia sijui hata sehemu ambayo naenda kukaa. Akasema ungesema mapema, hebu njoo ukae hapa ninapokaa mpaka siku utakapolipia hosteli. Nikatazama mbinguni nikasema utukuzwe Mungu ambaye wewe unazijua hitaji zote ambazo niko nazo. Nikamwona Mungu tangu wakati ule nikaenda. Bwana akaniinulia mtu mwingine kabisa, wala sio baba yangu. Nikashangaa hiyo siku tu, hiyo siku ambayo nimepata sasa neema, akanitumia mtu akawa ananipeleka pale anapokaa. Wakati niko na yule mtu nikaona mtu ambaye nina muda mrefu hata sijawahi kumuona hata kwa sura. Akanitumia shilingi 50,000, anasema chukua hiyo itakusaidia kwenye masomo yako. Nikasema Mungu, mbona kama amejua sikuwa hata na hela ya kulipia hostel. Wakati huo baba yangu hajanitafuta, hajanipa hata shilingi 100. Nikwambie, Mungu aliniinulia watu, nikalipa ada, nikalipa bima. Ninamuona Mungu na sasa hivi niko hostel. Ni mkono wa Mungu ambao umenipitisha katika huo moto ambao ulikuwa ni kama kipimo changu cha kuvushwa ili nimuone Mungu. Nimejifunza kumtegemea Mungu katika wakati wote. Usiwategemee wanadamu, usitegemee watu, usitegemee mtu unayemtazama, maana itafika saa hata huyo ambaye unajua atakusaidia hatoweza kukusaidia, ila Mungu atasimama yeye kukusaidia, atakuinulia msaada usikotegemea. Yeye ni Mungu wa yasiyowezekana, yeye ni Mungu wa yaliyoshindikana. Ndipo anapoanzia Bwana aliye hai. Usikate tamaa kumtumikia Mungu. Mungu yupo.